Simu kama tano kupitia msanii wangu, watu wanamhitaji. Kwa hiyo nimemwambia sasa leo tunaenda studio na kesho studio, tumeitwa studio za kubwa kabisa za watu Fudenke, wanamhitaji. Sasa jamani, narudia tena. Sasa baadaye mtu anapita kona kushoto, bwana bwana, hapa ipo. Mlikuwa mnaita masiara, msanii anaondoka na kijiji. Msanii anaondoka na kijiji. Sasa tena leo umevaaje tena jamani? Hem, toe lidude kwanza. Sasa bwana paka anacheka mwenyewe. Sasa leo umevaaje rafiki yangu? Wewe bwana nipunguzie viroja sasa. Ah, viroja umezidisha.
Ah,
Sasa mimi haya, wewe unaongea na bosi wako na kuonaje? Umejiziba namna hii kama alishababi sio alishabibi. Bwana punguza viroja basi.
Sema unajua watu yani ninapopita mtaani hivi kila sehemu yani msanii wa Dotto Magari, wa Dotto Magari. Sasa ile watu wengine yani mpaka wanakushika hivi, watu piga picha sasa. Kama hivyo anapata vipengele sana.
Vipengele sana. Unajua Mnyakyusa eh? Huyu twambombo tununu twaibombi ile makasi. Vipengele sana.
Vipengele vingi yani usumbufu.
Acheni bwana wasomi. Ah, wasomi nyinyi wakorofi sana nyinyi. Mmejeti msanii kazi. Msanii sasa hivi anasusa, anachagua vyakula. Msanii ali pilipili, yeye kasusa maharage. Sasa hizi ananiambia nataka mabamia nitayapata wapi? Basi kama mabamia hamna nataka maepo. Maepo utayapata wapi? Maana msanii sasa hivi anakula maepo kaka kasuku. Maepo utayapata wapi? Kisutu huko utayaweza. Masaki huko bei yake utayaweza maepo. Jamani, msanii tena siwezi kummiliki yoyote, sitaki. Ah, msanii anachagua vyakula, yeye analilia maepo tu kaka kasuku. Maepo unajua bei yake, moja buku, matano mkono wa nyani saizi. Wasomi, kweli ndio maana mnajishauaga mabarabarani, unashindia epo. Kuna vidari kuku sasa hivi hamna. Mikoani huko kuku tabu, malori yanaanguka. Sasa tena tutapata wapi kuku? Msanii tena kasusa. Hii nimerudi saizi mchana na nimtafutie kuku wapi? Ah, sitaki tena kwa wamiliki wasanii. Tena msinipigie simu wala msini DM. Wadogo zangu nakwambieni. Maana wengi mkija na miaka 24, 25 sitaki. Nendeni huko kwa watu Fudenke. Uwani malori yalijaa kibao hapa, nashindwa na kuendeleza ujenzi wangu. Sitaki tena. Haya robakia malori yangu yanatosha. Mafundi wanaendelea na ujenzi, unaona kule. Napiga shedi. Sitaki tena kumsikia msanii kanidm wala kanipigia. Tena nisimkute mtu ofisini, maana mna tabia mbaya. Nikiamka tu nakuta watu 10, watu 20, sitaki. Nakwambieni, mi bado sijajitangaza kumiliki lebo. Huyu tu ananitoa jasho. Sitaki. Huyu nimemsaidia tu, Mungu kanipokea na mimi nimempokea. Sitaki kusikia msanii yoyote. Ha! Kumbe wasanii ndo mlivyo. Bora hata mtoto wako wa nyumbani utamlea atakusikia. Msanii anadeka. Yaani ukisikia mtu msanii mkalie mbali miguu 10. Msanii anadeka. Hey. Haya, Mnyamwezi huyu hapa kashatoka kuruka zake kamba huyo. Kashafanya zake mazoezi, tunasikiza vichupa vyetu vipya hivyo. Ah. Mnyamwezi huyu hapa huyu. Hapa tunakula mziki hapa na kile ndio chetu cha Zaki hicho, unakiona Zaki. Unaiona Zaki hiyo? Unaona mambo ya Zaki hiyo? Haya. Unaona mambo? Haya. Sikia chupa jipya la mwanangu hilo. Haya. Pembeni nina Zaki yangu, kiredio changu cha Zaki. Balaa hilo. Oya. Cheki Mnyamwezi alivyoiva, yuko zake jimu hapo, karuka zake kamba, baskeli yake ya mazoezi. Laba kali hizi hapa. Unaona hii laba ushai kuvaa mshamba. Kilomita 0 hii ushai kuvaa. Na hatujachukua duka la mtu Fudenke yoyote, maana mkitupiga picha. Maelekezo tu. Alafu angalia laba alovaa chini anafanya mazoezi. Mwangalie mdudu chini, mdudu gani nyi wa shamba? Mnasemaga mdudu gani wa shamba huyu? Wewe unaweza labda hiyo si unaenda nayo ofisini. Mnyamwezi anachukua mazoezi na baskeli yake anazunguka tu, maisha yanaenda. Cheki vitu hivyo washambe tiwa na laba pia moja. Isa una maneno, Isa tambue mnafiki. Wewe hata laba hujai kuivaa na hela zako za majini hizo. Cheki. Cheki, cheki mipira ilivyotulia hiyo. Sikia vitu, chupa jipya hilo Isa, mshamba etio anakula ukoko. Kwani mtu akila ukoko ndo haimbi? Huyu ana milo mitatu, anakula kuku wawili mchana, jioni anakula ukoko, asubuhi anakunywa chai ya rangi ili atengeneze sauti. Ana sauti 8 huyu. Haya, sikia biti hilo. Sikia chupa hilo. Sikia chupa hilo. Pembeni na redio yangu ya Zaki hapa. Habari ya mjini. Ah. Sikia maneno hayo. Eti ah. Aya. Aya. Oya, unaweza kusema Msudani wa kaskazini, cheki alivyokuwa mweusi Mnyamwezi wangu. Washamba mna maneno. Eti afiki we Mungu mshamba wewe mwenyewe unakaa kwa mwanamke. Sometime inatokeaga Inatokeaga sometime inatokeaga, inatokeaga, oh, sometime inatokeaga, inatokeaga. Aya, Mnyamwezi karuka zake kamba, akaniambia brother, naomba nizunguke na baskeli mzee. Oh, watu wanamuita njoo gym kwangu, gym kwako aje kufanya nini mshamba? Huu tuko wani kwetu tulikopanga kwenye marumaru. Mashine zimetulia hizi hapa. Ongea sasa, wewe unaniweza mimi? Unaniweza hizi hapa na zingine ziko huko kwa mshamba mwenzenu Isa zimepaki. Si unajua nyumba ya kupanga nyumba ndogo. Hizi hapa. Chassis namba hizo zimetulia, rangi nyeusi tu kama ndugu zangu wale. Geti jeusi, si unaona? Wameniambia Dotto nunua magari meusi tu. Maisha yangu ya kawaida tu, nguo za mwanangu zimeanikwa, boxer nini, pensi zake, jinsi, maisha yetu haya. Ndio maisha yetu ya Kizalamu haya. Baskeli zangu za mazoezi zile pale, maisha yanaenda. Malori yangu yamepaki hapa. Haya, wewe unaniweza mwenye mdomo. Unaniweza na ndio maana unanisema kwa sababu uniwezi. Ungekuwa unaniweza kama mimi usingenisema. Yaani lazima utanizungumzia kwa sababu uniwezi, nishakupiga teki mshamba eh. Cheki. Ili moja tu unaliweza milioni 30 na hilo na hilo. Bei gani wewe mshamba? Sema wewe mnafiki. 30 30 30. Matano yako ofisini, bei gani? Mshamba wewe. Eti oh si nini? Sio wengine tumeamua kuishi kiukweli yani, kiuhalisia. Shamba wewe. Haya hapa unaniweza. Oh si nini na malori ya kubebea nyama haya hapa. Wewe yako ya kuendea Mlugazila unalo kwenda kufanya operation. Mimi yangu ya kubebea nyama haya hapa. Wewe yako ya Mlugazila unayo kufanya operation. Shamba wewe. Msudani huyu huku. Msudani anakula zake mazoezi tu. Kashashiba uji wake sasa hivi wa ndimu, saa 4 anakunywa chai ya rangi. Haumuoni sijui wapi wala wapi, eti watu wanatwita njoo sio sehemu fulani unatutajia jina zuri zuri. Ushamba si hatuna huo. Si tuko vichochoroni tu. Maisha yetu ya ukweli kama vile Marekani vijijini. Haya. Sikia mabiti mapya hayo. Alafu nyewe mnaoiba YouTube kazi yenu tushaimaliza. Washamba nyewe. Yaani tunakukamata kama kuku. Nyewe postini tu. Ah, pembeni na kiredio changu cha Zaki hapa. Kampuni yangu ya Zaki unaona? Maisha yanaendelea, labda za msanii hizo zote za mazoezi hizo, unaona ndio disco hizo. Zote za mazoezi hizo. Alafu zote majina makubwa unaona? Unaona labda ilipotulia zote za mazoezi. Angalia na hiyo alovaa sasa. Eti unaniuliza Dotto umepata wapi? Nimerudi nazo hizi Dubai. Washamba nye. Natokeaga. Msudani wangu huyo, Msudani huyo. Sometime natokeaga.